Hey, yeah, yeah. Oh, ah, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu.
Mayo, leo ndio nimemwona NTEMI ambaye ninamjua. Yaani akichukia ni kama vile simba aliyejeruhiwa na mshale.
Nakuja kumwambia dad kwamba umesema yeye amekoswakoswa na mshale.
Bebe nanko.
Elelo NTEMI wasayaga, niyo wasayaga gete, ila niwoyage ng'wanone atigwaga kūyūsoleleja soleleja manhū ayo atagadebile. Alīkaleka kamama Teddy ng'wanikī wawiza nīyo ngololoku gete, kalī natabia jawiza. Nīyo niwoyage nawache kūkota nokota okota tu.
Grandma, kwani dad alimuokota huyu mwanamke? Si ni mwanamke wake kabisa.
Nīyo ning'wahumūla ūlū alang'wigwe nkwigwa.
Lakini si unaweza ukakuta labda walikuwa wanapendana wenyewe kwa wenyewe tu.
Bebe jaga.
Ukweli ni kwamba NTEMI bado anakupenda. Tena anakupenda sana tu. Sema anakulingia kama ulivyokuwa ukimlingia wewe.
Hebu achana kwanza na hilo. Hivi ulimuelewa jana NTEMI kitendo cha kumtoa Teddy mkuku mkuku na kumzuia asiseme kitu?
Sasa unataka kuniambia pale alikuwa anataka kusema nini?
Niamini mimi Isabela, Teddy kuna kitu anataka kuniambia.
Vero, hivi unajua kwa sasa hutaki kuwaza baya lolote ile kuhusu NTEMI. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unapata kile unachokihitaji basi. Haya mambo mengine achana nayo, yatakuumiza kichwa tu.
Isabela, hivi kwa hii hali unaoiona mimi na NTEMI kwa tunaweza tukarudiana? Eh? Au ndio kwamba natwanga maji kwenye kinu na ninaloa mwenyewe?
Vero, kuna misemo mingi sana isiyo tafsiri uhalisia wa jambo. Lakini kuna misemo mingine inatafsiri uhalisia wa jambo bila hata kuambiwa na mtu.
Mfano msemo gani?
Mfano msemo usemao hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kwa mimi nionavyo, NTEMI ndio mkate na wewe ni chai yake. Kwa hiyo yule hana ugumu wowote ule mbele yako.
Kwa hiyo Isabela unamaanisha kwamba kupitia huo msemo NTEMI atanikubalia tena?
Vero, sio atakukubali tu. Mpaka muda huu tunavyozungumza hapa, tayari ameshakukubali.
Isabela, kupitia maneno yako yamekuwa kifanyika faraja kubwa sana kwangu na yananipa nguvu ya kupambana tena. Yaani niwe mkweli kabisa, wewe ni zaidi ya rafiki kwangu.
Usijali mama, tuko pamoja. Hebu tuamke, tuchote maji tuondoke. Tumwai mama mdogo asije akapata wasiwasi bure. Tena unisaidie kuchota maji.
Si maneno yako eh.
Jele. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umeamka una njaa sana kiasi kwamba mpaka unakula kiporo cha ugali kilicholala, alafu hujanisalimia? Makubwa.
Mama mdogo, mbona haya maajabu?
Mwanangu, mimi hata sielewi chochote. Namsemesha hajibu chochote, amekaa kimya tu.
Ina maana kaka Jeremia amekuwa na njaa kiasi kwamba anakula kiporo? Jamani. Kaka Jeremia.
Kwa hiyo sasa Nyanjige amekusimulia kwamba ameota ndoto leo kwamba Jeremia amepata uchizi.
Ndio shangazi. Kwa mujibu alivyokuwa ananieleza mimi, ameota Jeremia amekuwa chizi. Na muda huu tunavyoongea mimi na wewe, ameenda kuhakikisha ndoto yake kama ni kweli ama la.
Asante Mungu. Asante Mungu.
Shangazi, yaani wewe unafurahia kabisa Jeremia kuwa chizi eh? Au wewe na mama Jeni mpango wenu ulikuwa kumfanya hivyo Jeremia eh? Na kwa nini shangazi? Wewe si unajua fika kabisa mwanao anavyompenda yule eh?
Unajua Diana, nimefurahi kwa nini? Nimefurahi kwa sababu kilichokifanya mimi na Mama Jeni kinaenda kutoa majibu mazuri.
Majibu mazuri?
Ndio.
Yaani Jeremia kuwa chizi kwenu ni majibu mazuri kivipi eh?
Unajua nyinyi watoto wa siku hizi hamtaki kukaa na wakubwa. Mpo juu juu tu, juu juu tu, ndio maana hamtaki kujifunza vitu vingi.
Shangazi, yaani mimi sitaki kabisa uzunguke. Maana mimi tayari hapo nishaanza kukustukia. Sitaki kabisa uzunguke, sijui watoto wadogo hatutaki kukaa na wakubwa. Mimi nataka uniambie, yani ni kwa nini? Yani yote haya ya nini? Jeremia awe chizi, yani wewe ni faida yake nini? Hiyo ndoto wewe kwako ina maana gani mpaka umeifurahia?
Yaani kwamba kila mwaka mimi ndio niwe napata adhabu tu. Nanunua mambegu kwa bei kubwa kabisa, naweka mambolela, naweka wapaliliaji, shamba mahindi kakimelameta, wanakuja wanakikia ndani ya shamba langu. Jamani, kwa kweli huyu mtemi na bibi Gati wanataka kujiona kama ndio wa Mungu wa hapa. Yaani sisi hatuwasumbui kwenye mali zao, wao wanatusumbua kwenye mazao yetu. Hivi mimi nilishaka kwenda kweli nikaharibu ng'ombe wa mtu au mbuzi wa mtu nikamharibu kweli mimi? Mbona kila wakati wao wanadharau? Mama, asante, mauji yalikuwa matamu sana mwanangu. Unajitahidi kwa kweli.
Asante kushukuru baba. Lakini baba, nilikuwa naona ungeenda kwanza kwenye uongozi kabla hujachukua maamuzi ya kwenda kwa Bibi Gati.
Nyamichi, mimi nakachoka, baba yako nakachoka. Hivi kwani hao wenye mang'ombe wao wanakulaga chakula gani? Ulishawahi kuniona mimi hapa naenda kufanya fujo kwa mtu yoyote mwenye ng'ombe na haribu ng'ombe wake au mbuzi wake? Kwa nini wanatufanyia hivi lakini sisi wakulima?
Sawa baba, ninavyokufahamu una hasira, ungetulia kwanza afu baadaye ndio ukaenda.
Mwanangu Nyamichi, we niachie haya mambo, siwezi kufimilia hivi baba yako kweli. Mwaka jana mtemi akasubiri kabisa, mimi nimepalilia mahindi yangu yamekaa kizuri, akachunga yote fu. Na mwaka huu tena eti bibi Gati na yeye anasubiri mimi nimefanya palisi, magalama nimetumia, pempejeleo na chenyewe zinachelewa kuja sasa. Tunapata pembejeo kwa tabu. Tena anaenda anachunga mahindi yangu mimi. Mama, tutakula nini hapa nyumbani? Wewe ulishaka nisikia mimi nimeenda kufanya fujo kwa mtu yoyote?
Sawa baba, najua, lakini usijichukulie sheria mkononi. Ungetulia kwanza afu baadaye ndio ukaenda kwa mwenyekiti.
Ndoto yote ukiota huwa inafanyika kinyume chake. Mfano, Nyanjige amemwota Jeremia kawa chizi, lakini sio Jeremia. Atakayekuwa chizi atakuwa ni Zena. Upo? Kwa tafsiri yake Zena anaenda kupata Jeremia, wala sio Jeremia.
Shangazi, haya yote ya nini lakini eh?
Unajua naona mapicha picha tu. Huyo Zena akiwa chizi, unafaidika na nini shangazi yangu? Au nini unakipata? Je, yani Zena au Jeremia akiwa chizi, unafaidika na nini?
Diana, unajua wewe bado hujakuwa eh? Ukikua ndo utajua namaanisha nini. Mimi kama mama Nyanjige sipo tayari kuona mwanangu anateseka. Nipo tayari kwa lolote, liwe baya liwe zuri, ili mradi nilinde furaha ya mwanangu. Nipo tayari kufanya kitu chochote kibaya. Alafu maswali yako yale ya kijinga sitaki tena kuyasikia. Unataka kunipandishia mashetani asubuhi asubuhi? Kama umeshindwa kunywa chai na chapati hapa, naomba uinuke kakunywa matunda kule, maembe yamejaa mitini ule. Shenzi kabisa. Ondoka hapa. Nenda huko. Maswali ya kijinga jinga tu hapa. Muone kwanza. Jeremia sasa anaenda kuwa kwenye himaya ya mwanangu Nyanjige. Zena anaenda kuwa chizi. Sasa mwanangu anaenda kuwa mshindi. Sijui watazaa mtoto gani, Mungu wangu. Sijui watanizaa mimi, sijui watamzaa mama Jeni. Furaha sana.
Kumbe ndio sasa umekuja kuniongeza. Mimi simsubiri hata huyo sheria mkononi, naenda mwenyewe. Ngoja uone. Hi? NTEMI ni nani? Nani hakijiji aha nani NTEMI? Alibuja nani? NTEMI nani? Na bibi kati. Hi?
Ah, lelo ng'wana Shilutu alamula kubafatako gete angu. Nūkwitwa yakapunza migongo gete ya banhu īlelo. Ya, hapo ambu gete. Naho īkī tūlikala twakoyaga gete tūlīluha dūhū. Ya.
Badala kaka umzuie, wewe unamshangilia.
Ūlībona lūūlū nang'ho ūbebe. Hī mipango kī yenīyo? Ivyo ūbebe ūlīyomba mihayo ya gīko washikaga kū kwishambo ūbebe ūbona ūmo bakenagūlīlaga īshilīwa shenīsho nūlū ūlīyomba dūhū?
Simaanishi kwamba hawajalisha, lakini mimi nilichokuwa naona mngewapeleka kwanza kwenye sheria.
Haho ūlīhūbīla henaho. Yani ūbise hangī tūje mpaka kūbantu kintu kigena gwako ūlīgayomba genayo. Ahena haha tūlīdakīlwa tūpandīke munhū ūyū dūhū tūmfunye mfano. Akūbiza mfano kūbanhū bose īkijiji shinishi īshi bakūtweshimu ūbise. Sio kila siku ūbise twakoya na magembe gīkī hibega kūjūkakoya alafu banhū biza balisha tu. Mambo kī genayo?
Sasa mkiwa mnafanya huo mfano, wakati huo wenyewe mtakuwa wapi?
Ūlīyomba kinehe? Fika shinaho ūlīntumbafu gete. Hemo īngaga nijīlīlage nūlū ng'homba ūlū gīkī wītaga mbatī nalībona wagaya nīmo gete ahenaha. Kanenhelage ng'homba ūnene nafunize nang'hwe ng'homba gete. Tūkūbiza tūlīhalī? Yani ūbebe īshakwīta gete ahenaha ūbise tūlīdakīlwa tūbolokeje. Banhū bakūbuta gete nūlū wigīsījo. Kūkongola shiungo. Abo bamunhū abenabo kaba batūtujaga gīko. Nang'ho hūna wayūbashabikia dūhū amayūlī gakwe ebe gītī gīkī galībīta magongoli.
Oh, NTEMI, unapoteza mwana kisa mifugo, siwafata mila baba.
Twende kabisa kwenu, twende.
Lakini si nisamehe tu, hili tatizo litaisha.
Twende bana, uende kwenu.
Nisamehe sasa, mimi nitaenda wapi?
Hapa nenda kabisa, mimi sitaki tujuane, usinijue wala nisikujue. Toka.
Naomba nisamehe mama yangu, nikiondoka nitaenda wapi? Kama ni tatizo litakwisha, nitakuwa sawa.
Hivi hamuona kutulengo.
Bebe NTEMI.
Mabula.
Habari za siku nyingi bwana.
Basi Mungu ni mwema.
Eh bwana.
Tupo tunapambana na maisha.
Sawa sawa.
Bwana.
Jackson, sasa Jackson, unaendelea kuishi kwenye nyumba ya kawaida wakati umejenga nyumba yako mjini nzuri kabisa. Kwa nini usihamie kwenye nyumba yako ya mjini?
Huku nipo kwa ajili ya mashamba yangu na kilimo.
Sawa sawa.
Ndio maana nimejikita sana kukaa kijijini.
Kabisa.
Lakini kimpendeza Mungu nadhani mwaka kesho Tutakuwa wote mjini.
Karibu sana bwana, sisi tupo tunaendelea kuhangaika na dhahabu, maana naona kama wewe ulikimbia dhahabu kabisa Mr.
Sawa sawa.
Jackson.
Kwanza nigombee Mabula. Kweli dhahabu adhabu.
Ni kweli
Dhahabu ina changamoto sana.
kweli.
Niliamua nisitishe kidogo ili angalau nijikite tu kwenye kilimo, lakini namshukuru Mungu napata riziki.
Bwana, mimi nataka nikaonane na huyu bwana NTEMI. Nione kama jambo langu atanielewa kuhusiana na ng'ombe.
Uko sawa kweli kaka?
Jane,
Abe mama mdogo.
hivi karibuni Jeremia amewahi kuugua?
Mama mdogo hapana, hajawahi kuugua hata malaria hivi karibuni.
Basi itakuwa ni malaria imepanda kichwani.
Mama mdogo, tumpeleke sasa hospitali. Na mimi naona kama anazidi kuchanganyikiwa.
Yaani bora hata dada angekuwepo. Yaani anasafiri tu alafu magumu yanaanza kutokea kama hivi.
Mama mdogo, hebu muangalie Jeremia.
Usisogee! Mimi nimekuja kwa ajili ya wale wote walioachika kwa waume zao. Cheke, unachekea wokovu? Unachekea wokovu?
Jeremia! Jeremia! Jele!
Mama mdogo, mkimbize huyo.
Hivi unajua kuwa baba ameshajua kuhusiana na ujauzito wako?
Hata mimi nahisi dada atakuwa ameshajua. Maana ile lini aliniona natapika, akaniuliza unaumwa? Nikamwambia tu najisikia vibaya. Lakini sawa, mimi niko lazi kwa hukumu yake yoyote atakayoitoa kwangu.
Sasa kama ni hivyo, si bora umwambie Jeremia mtoroke, mwende mkaishi zenu huko mbali. Maana unahisi huyo mzee atachukua uamuzi gani zaidi ya kukufukuza wewe hapa nyumbani, uje uondoke kwa fedheha kijijini? Si bora uondoke kimya kimya, mdogo wangu?
Uko sawa dada. Maana hata sisi tulikuwa tushaongea na Jeremia na hapa alikuwa anatafuta nyumba. Nadhani atakuwa ishapata. Ila nataka tu niongee naye ili nipate uhakika.
Afadhali, maana huyu kibaraka Mashimba akijua, sijui tutapumlia wapi. Itakuwa ngoma yake kupiga na kucheza mwenyewe. Huu uwanja tutaona mzito, mdogo wangu.
Mimi nimekuelewa dada, lakini kuhusu huyu Mashimba, yaani kutoe tu hofu, mimi ndo simuogopi, simuogopi tena. Yaani simuogopi. Angalau hata baba kidogo nina hofu, lakini na yeye nimeshamkubali. Atakachoamua sawa. Maana mimi kilichotokea sio bahati mbaya. Yaani mimi kwangu ni sawa kabisa. Kwa hiyo niko lazi kwa chochote.
Umeamua kuingia kwenye ufugaji, maana jamaa naye huwa haeleweki eleweki.
Unajua, kwa mfugaji kama mimi na ng'ombe wa NTEMI, nahitaji sana kupata ng'ombe wa NTEMI, maana ng'ombe wa NTEMI ni wazuri, halafu ni mbegu nzuri sana ya kitusi ile.
Kwa hiyo umeamua uhamie kwenye ufugaji pia. Kweli wewe ni mfanyabiashara.
Jackson, unajua ndugu yangu, tunawekeza kote kote, maana dhahabu ukiibezi sana mambo yanaweza yasiende vizuri. Umebakiza wewe kuja kunipa elimu ya kilimo, maana naona wewe kilimo umeshakuwa na uzoefu nacho, unanawiri na unapata mafanikio kwenye kilimo.
Utaweza mikono milaini hiyo ndugu yangu?
Itaweza Mr. Jackson.
Kwa kuwa umesema unaenda kwa NTEMI, na mimi na ratiba ya kwenda shamba kuona wakulima wangu.
Bwana, sawa sawa,
Acha tuongozane.
hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Tutaachania mbele ya safari huko. Bwana.
Kuhusiana na hilo, na mimi nakuunga mkono, niko upande wako. Nitapambana kwa hali yoyote, kwa chochote, kuhakikisha swala lako wewe na Jeremia linakuwa sawa. Sijui umenielewa mdogo wangu?
Ndio maana dadangu mimi nakupenda.
Sababu unanipenda, unanijali. Nafurahi sana kugundua niko na wewe. Sasa hapa ninatakiwa nikamuone Maria. Maana Maria naye ana mambo yake mengi mengi.
Nakupenda pia mdogo wangu, lakini huyo rafiki yako janga lilonalo ni la kitaifa. Hadi nawahurumia.
Ndio hivyo. Sasa tutafanyaje? Maana tumeombewa matatizo binadamu. Hamna namna. Inabidi tu niende tukafarijiane.
Ni kweli wakati mwingine ni kupambana tu na hali inayotokea. Mi nadhani vitabu vyenu vya maisha vinafanana na vinasisimua sana historia zake. Utofauti wake ni visa na wahusika. Tunacheka kama vile mazuri.
Ndio hivyo dada, sasa tutafanya nini? Tumeombewa matatizo binadamu. Hamna namna. Ngoja tu mimi nijiandae, niende nikamuone. Tuwe tunafarijiana.
Jeremia. Jeremia. Jeremia, mama. Jeremia, mama.
Ito lyakocha litigwaga bogota eshole hambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, ntemi baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto.